Haya, nataka kuambia alama zenye ukiwa nazo unaweza ukajua mtu amekushikia madawa ama hujampenda kwa hiari yake. Siku hizi, na siku hizi sio wanawake wanashikianga wanaume madawa peke yake. Kuna wanaume hodari. Kuna mwanaume anashikia wanawake kama 10 madawa. Juu anataka kuna kitu anachuma. Na siku zote mtu akikushikia dawa anakuanga kuna kitu anataka kutoka kwako. Either anataka olewe na familia ya kwenyu ama kuna kitu tu lazima anataka kutoka kwako, ndio maana amekushikia madawa umpende kia lazima. Wanaume na wanawake, nataka niwaambie zile vitu watu wanafanyanga, na ukuwa sijui sasa utajihadhari namna gani. Na kila siku mimi nawaambianga tu ni God tu na protection ya kutoka kwa Mungu tu. Hiyo tu ndio itakusaidia. Sawa, kupiga tu madua ndio itakusaidia. Unaona? Kitu ya kwanza, kuna, wacha nianze na wanaume juu wanaume wametuzoea sana, sisi wanawake ndio tunashikanga madawa. Siku hizi wanaume nawaambia ni hatari kwa usalama. Mwanaume anaenda kwa mpiga ramli, anapatiwa dawa ya kuingiza hapa kwa ulimi. Wakati tu mtaongea na yeye mwanamke ni hivyo. Hiyo dawa inakuanga imekuwa affect sasa. Sawa? Spell imeanza sasa. Haya, na pia wanaume kuna dawa wanapatiwa, wanaenda wanaogea na wanapaka. Hii si cleansing. Hii ni mtu ameenda kwa majuju, anapatiwa dawa ya kupaka mbolingo. Mbolingo akishapakwa, we ukienda mechi ni hivyo. Mwanamke kujitoa pale utatolewa tu na God. Sawa. Haya, tukirudi kwa upande wa wanawake ndio dangerous kabisa, kwa sababu mwanamke ako na mbinu nyingi sana kuliko sasa mwanaume. Juu wanawake anaenda kwa butchery, anachukua nyama mzuri ya sijui inakuanga ni ya mafuta ama ni ya sijui etema sijui ndiye se, anaweka huko siku 2 3 4 kulingana na venye ameambiwa. Akishai kupikia ka quarter pale kazuri akupikie, ukikula mwanaume umekuwa affected. Haya, kuna anaweza pia kuingiza samaki, omena inaingizangwa, anaweza akaingiza chapati, unga ya ngano akakanda vizuri ndio akupikie, akaeka pale siku 2 3, akaitoa, akachanganya na unga, akakupikia tu chapati tuwili tutatu, ukakula. Mwanaume ukakula na umekuwa affected. Hiyo ndio unasikia kukaliwa chapati. Na pia wanawake kuna dawa wanaenda wanapatiwa, wanapaka huko chini. Wanapaka huko chini, inafanya nini? Inakuwa ndio spell ndio hiyo imeingia. Sawa. Na kuwakumbusha, hii sio spelling, hii sio cleansing. Cleansing, wakati tunafanya cleansing, tunafanyanga na maombi. Na hii haufanyi na maombi. Ishamaliziwa huko, so unakuja kufanya kazi, kuweka. Na ujuangi ni dawa gani, juu unapatiangwa tu dawa imebonda bondwa, unapatiwa uende uweke. So hujui ni nini. Unaona? Haya. Hii ya mdomo hujui ni mti gani. Kumbuka wakati tunafanyanga cleansing, wewe ndio unaenda kujitafutia hizo dawa, wewe ndio unaenda unajinunulia na kuambia uombe, na kuambia ya kukunywa ukunywe, ndio itoe hizo manyama mnakulanga wanaume na hizo machapati mnapikiangwa na hali kadhalika. Unaona, zile za kuogea unazitoa kwa njia ya kuoga na ni through maombi. Lakini sasa hizi zingine za huku kwa wapiga ramli, nguvu sijui zinakuanga zimetoa nguvu, sina zinakuanga zimetoa nguvu upande mwingine, kwa sababu kitu yote yenye hautaombea sasa na umeambiwa itafanya kazi na hujaombea, hujaambiwa uombee ndio ifanye kazi, sasa hiyo itakuwa ni nini? Aya, kitu ingine, ukitaka kujua mtu amekushikia madawa, iwe either mwanaume ama mwanamke, unakuanga abnormal. Ukiwa na yeye unafanya vitu sio za kawaida. Unaona? Unafanya vitu sio za kawaida kulingana na venye yeye anataka. Kama ni pesa unapata unampatia pesa sana yenye sio kawaida, na yeye akataangi kwa sababu anajua ni nini amefanya. Unapata wakati uko na yeye una feel like uko kwa jela. The moment huyo mtu mwenye amekushikia madawa akitoka, una feeling like uko free, unasikia vizuri. Na wakati uko na yeye unaanzanga kusikia ni kama unachukia watu wengine wako wa karibu, like hata hutaki kuona kama ni watu wenyu, hutaki kuwaona, marafiki hutaki kuwaona. Yaani ukiwa na yeye ni hivyo, hata unaweza ukapigiwa simu na mtu hutaki. Lakini akitoka hata wewe ndio utaanza kutafuta hawa watu. Unashindwa mbona, yani unaona?
Na ndio unapatanga mara nyingi watu wa nje wanajuanga uko affected kuliko before we ujue, watu wa karibu na wewe ndio wanajuanga umechange, umechange, umechange. So guys, before huyo mtu mwenye uko na yeye, before uende upatane na mtu akwambia amekupenda, mpendane guys, kuangeni mnachukua time kwa hiyo relationship yenyu, mnakuwa na time mnasema muombe. Sawa? Mnaambia Mungu yani kama kuna heri ndani yenyu, Mungu tu wacheni mpendane kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, msipendane kwa sababu ya vitu zingine guys. Sawa? Na kama hiyo relationship yenyu itaenda kwa marriage, before muone, endeni mfanyiwe rukia, ama ndio tunasemanga total deliverance. Ndio kama kuna mtu alikuwa anashika madawa zake before muende marriage, zitajulikana hapo hapo. Na msifanyiwe rukia ya siku moja, fanyeni siku 7 na kuendelea. Na msifanyiwe na mtu mmoja rukia, unaweza ukafanyiwa na watu watatu tofauti, kwa sababu wakati mwingine mtu mmoja inaweza ikafail kulingana na ule mtu hakuwa ako na zile qualities zenye zinatakikana za ukifanyia mtu rukia. Kuna vitu zenye lazima ukue zinazingatiangwa. Unaona, like mtu hajajichanganya, mtu sio mzinifu, mtu akuwe anaelewa kutamka Quran vizuri, kutamka masomo nini words vizuri, na mtu mwenye atawafanyia hiyo rukia ama total deliverance juu upande wa Wakristo ikue anaamini Mungu ndio anaenda Mungu ndio anasaidia, sio yeye. Yaani yeye hana power. Hata yeye anatarajia Mwenyezi Mungu ndio ataweza kuwafungua kutokana na mashida zenyu na hali kadhalika. Sijui kama mmenielewa. Kwa hivyo ukiingia kwa marriage, usiingie tu kwa marriage hivi hivi. Unaweza ukakuwa huyo mtu mwenye unapenda hujampenda kwa hiari yako, umelazimishwa kumpenda. Sawa? Na hizi vitu zinafanyika na wenye wanazifanya tu wanajua, hata wako hapa wanasikiza. Unaona? So mimi nimekuja tu kukuchanua. Hii ni new look, eh? Siku hizi tutakuwa hivyo. Najua mtashindwa kwa nini nimejifunga hivi. Ndio hivyo sasa. Hii ndio sasa mimi sasa, ndio huyu sasa mimi. Si hata nikiwa huko nje navaanga hivi, so content zangu zote nitakuanga nimeziba. Evil eye sio mchezo wewe guys. Hakuna venye mtakuwa mnanionyesha tu evil eye kila siku. Natengeneza uso, alafu mnakuja mnanirushia manini, magoe. Eh? Guys, hapana. Wacha sasa tufanye protection ya kuficha vitu zingine, wacha zifi. Na wakwambianga kuna ile kitu unaweza ukaificha na yenye huwezi ukaficha, my friend, ifanyie kazi. So mimi nimeona kitu rahisi, wacha tu nifanye, nifiche uso yangu hivi sasa. Hizo video zingine zenye mnaniona uso, inshallah nitazidelete, ndio tuanze upya. Ndio hivyo.